Naipenda Tanzania. Asante kwa ajili ya amani. Asante kwa ajili ya amani ndani ya taifa hili. Inua mikono juu kabisa sasa. Asante kwa ajili ya amani katika taifa hili. Wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo. Asante kwa ajili ya taifa hili. Ili taifa liko mikononi mwako. Tunaomba mkono wako ukaweze kutenda mambo makuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtu mmoja aseme amen. Mpe kwanza Yesu makofi ya shangwe. Hiyo makofi haijatosha, mpe Yesu makofi ya shangwe. Piga nderemo kwa Yesu Kristo. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Pamoja na kwamba tarehe 30 tunaandaa kongamano au tamasha kubwa la kuombea East Africa, pia kuiombea Tanzania, ambao tamasha hili linahusisha watu wa dini zote, dhehebu zote, na litafanyika uwanja wa wazi Tabata Liwiti. Lengo la tamasha hilo ni kuombea nchi, amani iendelee kuwepo, lakini pia kuombea East Africa Community. Tamasha litakuwa ni tarehe 30, lakini tutakuwa na kongamano la maombi na maombezi ya kuombea taifa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 pale uwanjani, uwanja wa shule ya msingi Tabata Liwiti, uko hapo njiani Tabata Liwiti hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo nimeona ni vyema niweze kuongea na waandishi wa habari na vyombo vya habari Tanzania nzima pamoja na taifa kwa ujumla. Jambo la kwanza nizungumze, niseme ninaunga mkono juhudi za rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi anayoifanya katika taifa la Tanzania. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kanisa letu tunakuombea kama vile unasema kila siku tukuombee, tumekuwa tukikuombea na hivyo tunaendelea kukuombea na tunakuhakikishia sisi tunasimama kwa niaba ya serikali ya mbinguni kuhakikisha uharibifu wote unaotoka ulimwengu wa roho hautaweza kuipata Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Tanzania ina majeshi, ina ulinzi na usalama, lakini na sisi tunasimamia ulinzi na usalama wa kiroho kwa sababu sisi ni maaskari katika ulimwengu wa roho tunaiwakilisha Tanzania katika kiti cha enzi. Kwa hivyo Biblia imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba kwa ajili ya taifa, Mungu ataliponya. Siku ya leo nimekuja mbele yenu waandishi wa habari pamoja na taifa kwa ujumla, nikiomba dua kwa ajili ya taifa la Tanzania na East Africa kwa ujumla, ya kwamba matukio yoyote ya kigaidi tunaenda kuisimamisha ulimwengu wa roho na haitatokea ndani ya taifa la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Tunaelewa kuwa Tanzania ikipigwa hata Kenya imepigwa. Tunaeleza kuwa Kenya ikipigwa hata Rwanda imepigwa, kwa sababu hawa ni jirani zetu. Kwa hiyo tunataka kutangaza katika ulimwengu wa roho, tunazuilia matukio yote ya mashambulizi ndani ya taifa la Tanzania, na mipaka ya Tanzania imelindwa na Mungu mwenyewe katika jina la Yesu. Lakini pia niseme kwa watumishi wa Mungu ni muhimu sana kuombea taifa. Wakati kama huu ni muhimu sana kuombea taifa letu la Tanzania, lakini pia ni muhimu wa kuombea East Africa. Hizi nchi zote katika muunganiko wake ni vizuri kuziombea, na ndio maana kanisa la RGC Tabata Chang'ombe linaunga mkono kabisa serikali ya Jamhuri ya Tanzania kusema kwamba Tanzania ina amani. Sema Tanzania ina amani. Kwa hiyo Tanzania wasiwe na hofu, hakuna kitu kibaya kinaenda kutokea ndani ya taifa hili, kwa sababu sisi watumishi wa Mungu tumesimama katika nafasi zetu. Na kwa sababu hiyo tumeandaa hiyo tamasha la maombi Jumapili ya tarehe 30 hapo Tabata Liwiti ili kuiombea nchi. Kwa hivyo nitoe wito kwa watu wote wa Tanzania, Hasa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, hiyo tarehe 30 saa 8 mchana tukutane katika viwanja vya Liwiti ili kuendelea kuombea taifa la Tanzania amani. Lakini pia ninatoa wito kwa Watanzania kwa ujumla, nikiunga mkono kauli ya serikali ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki. Ni kweli mifuko ya plastiki inaharibu mazingira, na sisi kama kanisa la RGC Tabata Chang'ombe tumeunga mkono na hata tumeandaa aina ya mifuko ambao inakubalika kutumika hapa Tanzania, ambao pia hiyo tarehe 30 tutaigawa kwa wananchi wote ambao watahudhuria maombi hayo. Mifuko hiyo tumeiandaa na tunategemea kugawa kwa watu wote wataingia mkutanoni, tutakuwa tunawapatia hiyo mifuko kwa kuunga mkono juhudi ya serikali, tukisema mifuko ya plastiki haikubaliki, inaharibu mazingira. Sema amen.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, naiwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Mwizi!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.